Hizi ndizo gari za bei rahisi zaidi Tanzania, na gari ya kwanza ni gari aina ya Toyota Chaser. Gari hii inauzwa shilingi 3,500,000. Ndio maana kitaa utakuta baadhi ya watu au watu wengi sana wanamiliki ndinga aina ya Toyota Chaser kutokana na kwamba bei yake sio kubwa sana. Bei yake ni himilivu, hata mtu wa kipato cha chini akijichanga changa kupata 3,500,000 anapata. Na gari ya pili ni Toyota Passo. Toyota Passo bei yake pia ni ya kawaida 3,700,000, ambapo mtu ukisema ujichange jichange fresh kabisa unaweza ndani ya ukiweka malengo ndani ya miezi 6 au mwaka mzima unaweza ukafanikiwa kumiliki gari aina ya Toyota Passo kama unavyoiona hapo. Ni gari nzuri, kagari fulani hivi kakuvimba na familia. Na gari ya tatu ni gari aina ya Grand Mark II. Grand Mark II ni gari fulani nzuri, nyeusi safi, inavutia, ni toleo fulani jipya ukiachana ile Mark II tuliyoizoea. Grand Mark II bei yake pia ni simple, ambapo ni 3,800,000 ikiwa mpya kabisa. So ni simple pia ukiweka malengo, ukiweka nia, ni simple pia kumiliki ndinga aina ya Grand Mark II. Na gari ya nne ni gari aina ya Suzuki Carry. Kagari haka kanaweza pia kubeba uzito au mzigo wa tani 1. Ni gari fulani ambako pia sometime ukitaka kanatumika kwa ajili ya matangazo nini, kuwekea speaker. Gari haka kanauzwa shilingi za Kitanzania milioni 4. So ukijichanga ni aje unaweza ukafanikiwa kumiliki kandinga haka hapa aina ya Suzuki Carry kwa shilingi milioni 4 za Kitanzania. Na gari ya tano ni gari aina ya Kami. Gari hii aina ya Kami pia Kami GBX, gharama yake ikiwa mpya kabisa dukani ni shilingi milioni 5. So sio hela ndefu sana, ni hela fulani ya kawaida. Hata watu wa hali ya chini kumiliki gari aina ya Gami ni simple kabisa. So ni issue ya kujipanga, kuweka hela kwenye kibubu, then baada ya muda na wewe unamiliki ndinga uhakika kabisa. Na gari aina ya sita ni gari aina ya Mazda Tribute. Gari hii ya Mazda Tribute ni gari nzuri, gari ya kistar, gari ambayo pia watu kibao kitaa wanaimiliki. Gari hii bei yake ni simple, bei yake ni ya kawaida ambapo unaipata kwa shilingi 5,800,000 tu ikiwa mpya dukani. So ni swala la kujichanga, unaweza kumiliki Mazda Tribute kirahisi kabisa. Na gari ya saba ni gari aina ya Nissan Wingroad. Gari hii ni gari nzuri, gari kwa ajili ya familia, ni gari ambayo hata ukitembea nayo kitaa unaonekana ni mtu fulani matawi. Lakini bei yake pia ni sio kubwa, bei yake ni ya kawaida, ambapo Nissan Wingroad ikiwa mpya kabisa unaipata kwa bei ya shilingi 5,800,000. So ni issue ya kujichanga, unaweza kumiliki ndinga kama hii hapa. Na ndinga ya nane ni Toyota Wish. Toyota Wish pia ni gari ya kistar, gari nzuri, gari ya familia ambapo pia ukienda sehemu ukipaki unaonekana mtu fulani ambaye uko vizuri. Na gari hii ya Toyota Wish pia bei yake sio kubwa, ambapo bei yake ni shilingi 6,900,000 ikiwa mpya kabisa all the way from dukani. So ni issue ya kujichanga, ni simple tu, kwa 6,900,000 unamiliki Toyota Wish. Na gari ya tisa ni gari aina ya Suzuki Jimny. Ndinga hii pia ni ya kistar, ndinga ambayo ukitembea kitaa unaonekana mtu fulani ambaye una hela hela. Ndinga hii pia bei yake sio kubwa sana, ni shilingi milioni 7 za Kitanzania unaipata ikiwa mpya kabisa. So ni issue tu ya kujichanga, kuweka hela kwenye kibubu. Simple, ukifikisha milioni 7 unaweza kumiliki gari aina ya Suzuki Jimny. Na gari ya 10 ni gari pendwa ambayo pia mastaa kibao pia wachezaji tumeona wakimiliki ndinga aina ya Crown Athletics. Crown Athlete unaipata kwa shilingi milioni 9,500,000. Ni gari fulani imetulia, ni gari ya kistaa, gari nzuri. Tumeshaona kina Aishi Manula, wachezaji kibao wa Simba na Yanga pia wanaimiliki gari aina ya Crown. So Crown hii ni gari pia unaipata kwa shilingi milioni 9,500,000 tu za Kitanzania.